Wilaya ya Kinondoni na pia ni mkazi wa mtaa huu wa Chato. Namshukuru sana mkuu wa wilaya Saad Mtambule kwa kufika leo kuongea na wakazi wa mtaa huu, manake ni pamoja na mimi. Kwa kweli barabara ya Chato ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Maji yalikuwa yanatuama, yanaingia kwenye nyumba za watu. Nadhani vyombo vya habari vilipita sana hapa. Tulipata changamoto kubwa, baadhi ya nyumba maji yaliingia ndani. Lakini leo mkuu wa wilaya amekuja kuongea na sisi pamoja na mkandarasi na mainjinia wa TARURA. Tumeelewana sasa kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Barabara sasa inaanza kutengenezwa kwa spidi ya uhakika, na mkuu wa wilaya ametuahidi atakuwa anapita mara kwa mara kwa muda wake kuhakikisha barabara hii inamalizika kwa muda uliopangwa na inajengwa kwa kiwango kizuri ambacho sisi kama wakazi na sisi tutakuwa tunafuatilia kuangalia inavyoendelea. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wa wilaya, nishukuru wakazi, nishukuru mkandarasi. Tumezungumza leo, tumeelewana. Sasa tunasema kazi iendelee, na kazi iendelee kweli. Jamhuri ya Muungano.
Naitwa Abubakar Abdallah, ndo mwenyekiti wa Chato Residents Association. Kwa kweli leo inabidi tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa wajibu wa kutekeleza wajibu wake kutufikia sisi leo hapa. Kwa shauri, kwa kuwa kwa kweli kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa na changamoto kubwa sana ya hii barabara. Jua kuwa imechelewa, ilikuwa hamna mawasiliano, communication, hujui kazi inaendaje, mara ukija tu unakuta kwako kumefungwa, huwezi kuingia na nini. Lakini leo tumekaa kikao na tumezungumza kwa uwazi, kaja yeye na timu yake ya wataalamu, mkandarasi aliyokuwepo. Kwa hiyo yale yaliyopita zamani tumeshafukia. Hivyo wametuahidi kandarasi sasa hizi tukimaliza hapo usiku huu, na sisi tumeridhia wafanye masaa 24 kusudi kazi ishe kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini itafanyika, na uzuri tumefungua group. Udhaifu wote utakaotokea tumekubaliana wote bila chochote, tutaambiana, tutapashana habari. Kwa hiyo tunategemea na sisi maisha yetu yatakuwa yanakwenda salama. Maana ilikuwa hapa tukiamka tujui nikirudi ndani kwangu naingia au siingii. Sasa hivi ukitaka unapata taarifa kabla kwamba leo tutakufungia kwa siku 3, siku 4. Na hii yote tumshukuru sana Mheshimiwa DC. Yeye ndo alifanikisha hii kuratibu mambo yote hapa. Na sisi tunatoa ushirikiano nao, na yalotokea nyuma yote tumeshayafuta. Asanteni sana.
Naitwa Mhandisi Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa na wakazi wa huu mtaa wa Regent ambao ni kuna hii barabara ya Chato inatengenezwa. Barabara ya Chato inatengenezwa mfereji wa kutolea maji ya mvua kutoka maeneo ya Makumbusho, yote yanaleta njia hii hapa, hakuna maji sehemu nyingine ya kutolea. Kwa hiyo ni mfereji muhimu sana kwenye eneo hili kuondoa mafuriko kwenye makazi ya watu. Kama ambavyo umesikia, kulikuwa kuna malalamiko mengi kutoka wananchi na mradi ulikuwa na changamoto, lakini leo tumekutana na wananchi katika kuwaeleza hatua ambazo tumekwisha kuchukua, lakini pia kuwapa awareness ya nini tunakwenda kufanya na wao, tutashirikiana nao namna gani, kwa sababu kuna makazi ya watu na kuna wakati lazimika kufunga. Hivyo tumepeana mkakati wa namna ya kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi bila kuleta vikwazo kwa kwao na adha kwao. Kuna eneo la emergency, kuna eneo la hospitali, lakini kuna maeneo ya migahawa ya watu. Kwa haya yote kwa pamoja tulikuwa tunapeana uelewa wa namna tutakavyotekeleza, na tunashukuru umma, wananchi wamekubaliana na sisi kwamba tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja na nusu tumekamilisha kazi ya ujenzi wa bomba la kutoa maji ya mvua kwenye eneo hili hapa, na baada ya hapo tutaendelea na kazi nyingine ambazo hazitakuwa zina athari kwa shughuli za kila siku kwa wananchi wetu. Asante sana.
Mimi naitwa Maida Waziri, ni mkandarasi ambaye natekeleza mradi huu wa hapa Chato. Tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo za kitaalamu. Tumeweza kukaa na ofisi ya TARURA, tumekuwa na ushirikiano mkubwa.
Na tumeweza kuzitatua, na sasa hivi kazi imeanza, na ndani ya mwezi mmoja na nusu tumekuwa na teknolojia mpya ambayo inaitwa Weholite ambayo ndio tutakayoitumia sasa kutokana na changamoto ya maji ambayo yanatoka Mwananyamala pamoja na Mwenge ambayo yalikuwa yanatiririka kwa kiwango kikubwa sana, ambapo ilikuwa inatupelekea mpaka sisi wakandarasi kuweza kufanya kazi kwa changamoto kubwa sana. Lakini baada ya kuona hiyo changamoto kubwa na udongo kuwa unaanguka mara kwa mara, ndio kama unavyoona sasa tumeweza kuleta mtambo mkubwa huu ambao unauona huko hapa mbele pamoja na hizi pile sheet tutakazoweza kuzigonga kulia na kushoto na kupata njia nyembamba ambayo haitaathiri kuweza kuanguka kuta za watu, ambazo huko nyuma tulipoanza tulipata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunatumaini kazi yetu sasa itaanza, na tunawashukuru wananchi wa eneo hili ambao pia wameweza kutuvumilia kwa muda mrefu wakati tunajaribu kukaa na kuona ni jinsi gani tunaweza kupata suluhisho la kufanya kazi kwa ubora na kazi yenye kiwango. Kwa hiyo tunawashukuru kwa uvumilivu wao, lakini sasa nafikiri tutakwenda vizuri na kazi itakwenda kwa spidi kubwa. Asante.
Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nichukue nafasi hii kuanza kuwashukuru wakazi wote wa mtaa huu wa Regent na hususani wakazi wa barabara hii ya Chato kwa uvumilivu wao wa muda mrefu kwa ajili ya mradi huu na kero mbalimbali ambazo zimetokana na hiyo. Na ujio wetu wa siku ya leo kwenye mkutano na kufanya ukaguzi wa pamoja na wakazi ni kuwapa mikakati mipya jinsi gani serikali ambavyo imejipanga katika kukamilisha mradi huu. Tunafahamu mradi huu wakati wa utekelezaji kumekuwa na changamoto mbalimbali. Maji machafu yamekuwa yakitiririka, lakini maji ya mvua yamekuwa yakiingia kwenye nyumba za watu, mageti yamekuwa yakifungwa kwa sababu hamna namna ambavyo wananchi wameweza kuingia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwashukuru sana wenzetu wa TARURA, wameweza kufanya mapitio kwa kushirikiana na mkandarasi ambayo sasa yanaenda kutupa mkandarasi mwingine tena wa ziada anayekuja kuunganisha nguvu na wenzetu wa Ibra Company, ambayo mkandarasi huyu mpya ndio yule aliyotengeneza daraja la Tanzanite, China Railway Construction Company. Kwa hiyo ni kampuni kubwa ambayo inaingia hapa. Matarajio yetu ni kwamba kazi hii itakamilika ndani ya muda mfupi. Itakapofika mwezi wa 11 barabara hii itakuwa imekamilika. Na wakati wa utekelezaji tumetengeneza grupu yetu ya WhatsApp ambayo malalamiko yote yatakuwa yanaingia huku kwa ajili ya ushughulikiaji wa haraka, kwa sababu tunafahamu pia pamoja na maji hayo kumekuwa na huduma zingine za maji safi, mabomba yalikuwa yanaleta shida, huduma za internet pamoja na umeme, na hizo tumewataka taasisi zingine za serikali ambazo zimeshaanza kuitika kuhakikisha changamoto hizi wanaweza kuzitekeleza. Kwa hiyo nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutusaidia sisi wilaya ya Kinondoni kutupatia fedha, kwa sababu mradi huu wa kilomita 1.2 na ni mradi wa kiaina yake kabisa kwa sababu ya eneo lenyewe lilivyo, ulikuwa ugharimu shilingi bilioni 2.5 na sasa utagharimu shilingi bilioni 3.2. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa pesa hizi za ziada ambazo ametupatia na za mradi mzima, na kwa kweli sasa tutahakikisha kazi hii iweze kukamilika kwa haraka kabisa. Mwezi wa 11 ukifika, basi barabara hii iweze kuwa tena isiyokuwa na shida yoyote, kwa sababu tunajua mwaka huu tumepewa angalizo la uwezekano wa kutokea wa mvua nyingi zikaleta El Nino. Kwa hiyo tunatamani barabara hii sasa ikamilike kwa haraka, na wametuhakikishia mkandarasi kwamba ataweka vijana wa kutosha, ataleta vifaa vya kutosha, ataleta hapa wafanyakazi wa kutosha na mitambo. Kwa hiyo kazi hiyo itafanyika usiku na mchana. Tumesikia matarajio ya wakazi hawa juu ya mambo mbalimbali, na sisi tumewapa mikakati, tumeshauriana hapa na tumekubaliana sasa ni 24 hours. Kutakuwa na masuala la kelele, watatuvumilia, lakini pia tutaratibu vizuri namna ya kuingia na kutoka, kwa sababu tunajua tuna eneo ya makazi, lakini tuna hospitali, tuna mambo ya ambulance ziko hapa, lakini tuna watu wengi wenye biashara. Tutamani kuona huduma hizi zinaenda zinasimama. Mimi nitumie nafasi hii niwahakikishie wakazi kama ambavyo tumekubaliana, kazi hii tunaenda kuisimamia kweli kweli. Tutamsimamia mkandarasi atekeleze kazi yake kwa wakati na ikamilike, ili basi yale malengo ya serikali ya Mheshimiwa Rais ya kwamba hapa kuwe na barabara mzuri yaweze kutimia, na hii kweli Tutaifanya. Niwashukuru sana wenzetu wa vyombo vya habari, lakini na wananchi wote kwa ajili ambavyo mmeendelea kuvumilia, na niombe ushirikiano ambao mmetupatia tuendelee kuwa nao hivi ili kazi hii tuweze kuifanya kwa pamoja na iweze kukamilika. Nawashukuru sana.